Recover it back and hand it over to the public.
Shinikizo limetolewa kuajiri maafisa zaidi wa afya ya jamii katika kaunti ya Laikipia, huku idadi hiyo sasa ikitajwa kulimbikizia mzigo huduma hizo katika kaunti jirani. Kaunti ya Laikipia kwa sasa ina maafisa wa afya ya jamii ama ya umma 60 pekee wakihudumia wakazi 600,000 kaunti hiyo. Kulingana na katibu mkuu wa kitaifa wa muungano wa Kenya Environmental Health Practitioners Union, Brown Achira, anasema upungufu wa maafisa wa afya ya jamii unachangia katika kudorora kwa juhudi za kuzuia kuenea kwa magonjwa na hata kudhibiti na kutambulika kwa magonjwa mapema. Aidha, amehimiza umuhimu wa kuajiri maafisa wapya wa afya ya umma kuziba pengo la wale waliostaafu.
Angalia population yetu ya Laikipia, tuko zaidi ya chini tu ya 600,000. So na tunahitaji kuwa na public health officers karibu 150. Kwa sasa tuko 60 na tungeomba tuajiriwe wengine 90, hata kama sio kwa mara moja, lakini tutaratibu tuanze labda na 40 tukisonga mbele.
We may have few human resource, and then they are not funded to do the task. So it means the services rendered are inequality. We don't have quality services. So we would ask the government, the county government of Laikipia, through the able governor and the CEC and the directors, that we may give them a chance to do what we are supposed to do through the funding and more manpower to be increased.
Those slots are there, the money is there, and replacement is easily done because the resources is already there. So we are just praying for the purpose of those slots already which have vacant to be filled, because majority of the time we usually find that those slots are usually given to other cadres because we know how things work in the county. But all our prayer is to reinforce those and to make sure those slots are engulfed in our jurisdiction.
Na aliyekuwa jaji mkuu nchini David